Serikali na chenyewe, yani nchi watu wanaamini kwamba CCM ndio serikali na serikali ndio CCM, na kuna watu wanaamini kwamba CCM ni nchi na nchi ndio
Ndio kilivyotengenezwa. Ndio chama kushika hatamu wakati ule.
Yeah.
CCM, ambacho si sahihi.
Kitu ambacho
Tunahitaji tufanye waliofanya Kenya mwaka 2002, ambao walikutana wapinzani wote wakaungana pamoja bila kujali sera zao, wakashughulikia KANU. KANU ikaondoka madarakani. Baada ya hapo huo muungano ukafa. Ndio maana NARC ndio ilitoa Kenya, haipo NARC, imekufa kwa sababu la kuunganishwa chochote, wakafa, lakini wakaanza upya. Sasa hivi uzuri ni kwamba sasa Kenya sasa hivi wananchi sasa wamepata nguvu, wana uwezo wa kuondoa chama chochote wapi madarakani.
Kwenye madaraka.
Tunahitaji hilo kwamba nchi sasa huu mfumo wa chama dola uwawe, ili tuanze upya. Hii CHADEMA hii na Lowassa wake, kwa sababu Lowassa na CHADEMA ni vitu viwili tofauti kabisa, hawafanani wale. Yaani taasisi mbili ndani ya taasisi moja.
Hapo.
Wale wakishika madaraka hawatakaa zaidi ya miaka 5. Watakuwa yani ni vitu vili
Wanatengana tena.
Hata mitano mingi.
hawafanani hata kidogo. Kwa hiyo lazima wafe baada ya hapo. Lowassa atatusaidia jambo moja tu, kuua huu mfumo dola ili tuanze upya.
Kwa system ijitambue ni system na vyama vijitambue ni vyama vya siasa.
Kwa hiyo mimi ndio maana ni kwa sababu hiyo ninashangilia sana uwepo wa Lowassa. Na Lowassa ilikuwa lazima aende CHADEMA, kwa sababu CHADEMA viongozi wao ni nani, ni wa binafsi sana. Lowassa angeenda chama kingine chochote, Chadema asingemuunga mkono. Wangeenda kumtangaza kama ni fisadi. Kwa ujanja nini, enda huko huko. Sio? Na walivyo wazuri wala na walivyo wajinga wakampokea pa, unanielewa? Kwa hiyo wamechukua risk ambayo ni ya muhimu. Na ndio maana sisi pamoja na matatizo yangu yote na CHADEMA nawaunga mkono. Na kwenye uchaguzi hata chama changu nashawishi tusiweke mgombea ili